Leo nataka nikwambie hivi, unapozidi kufanya haya kwa mpenzi wako, sio kusema unajenga mahusiano yako, bali unazidi kuyabomoa, kuyavunja kwa mikono yako mwenyewe. Inawezekana kuna maneno, kuna kauli, kuna vitu umekuwa ukivisimamia na ukivitengeneza na ukavikuza kwa mpenzi wako, badala ya kusema vijenge mahusiano, bali vimekuwa ni chanzo cha kubomoa, kuyateketeza na kuyafanya yale mahusiano yasiweze kuwa na mizizi imara. Kwa mfano, umekuwa ni mtu ambaye kila wakati umekuza mambo kwa ex wako. Yaani unachukua kitu kwa uzito mkubwa zaidi. Ni jambo la kawaida, lakini umekuwa ukilikuza ili mradi utengeneze, yani tuseme umhukumu. Hicho kitu unakifanya ili kusudi yani upate kigezo cha kumhukumu mpenzi wako. Sasa unapotengeneza picha ya kutaka umhukumu mpenzi wako, hiyo ni picha ambayo inakuhukumu wewe mwenyewe. Kwa mfano, unatumia lugha za kukuza mambo, kukuza tukio, kukuza jambo. Let's say unaweza useme hivi kwamba wewe kila siku unachelewa kurudi nyumbani, hata siku moja hakuna siku uliwahi kuwahi. Au muda mwingine anakwambiaje kwamba mbona kila siku nikienda bafuni, nikienda kwenye au amini, kila siku nikienda labda jikoni, mbona kila siku naona nzi wanadondoka kwenye chakula kila siku. Sasa jambo la kujiuliza ni kweli kila siku nzi wanadondoka? Ni kweli kila siku uchafu upo umejaa jikoni? Ni kweli kila siku umekuwa ni mtu ambaye unaharibu, labda let's say unatumia vibaya kitu ambacho amekinunua nyumbani, labda ni sukari, labda ni maji au chochote tu kile. Kwa hiyo hizi ni skendo ambazo zimekuwa zikitokea kwenye mahusiano na zimekuwa zikiharibu mahusiano. Au let's say kila siku unamwambia umekuwa ukiongea mambo mabaya juu ya familia yangu. Yaani kwamba unakuta kuna ugomvi ndani ya mahusiano yako, na ule ugomvi umetokea kwamba let's say kuna siku mpenzi wako labda alimuongelea vibaya mtu fulani, mdogo wako, mkubwa wako, au mama yako au baba yako. Sasa kwa sababu ya hasira unaanza kumhukumu wewe, tena kila siku umekuwa ukiwaongelea vibaya na kuwatamkia vibaya familia yetu. Sasa mazingira ya hayo sio kusema unaokoa ndoa, bali unazidi kuleta mazungumzo makubwa yazidi kukua na yalete utofauti mkubwa ambao mwisho wa mwisho utaleta ugomvi. Sasa kitu cha pili, lazima uhakikishe unapoanzisha mabishano au mazungumzo na ex wako au na mpenzi wako ndani ya mahusiano, hakikisha unayatoa kwenye mpangilio sahihi na kwa namna sahihi. Ni kweli unakuwa na hasira, unakuwa na jazba, lakini usiruhusu hasira ikufanye utengeneze yale mazungumzo ya kuja kuleta ugomvi. Ndio maana inapofikia hatua hiyo, mkalishe chini mpenzi wako, au unaweza uminform, umpe taarifa kwamba my dear, samahani, au my dear, hata hamna haja ya samahani, mwambie mpenzi wangu, baadaye nilihitaji tukae tuzungumze, kuna jambo nilitaka nikushirikishe. Unapomkalisha chini ukaongea naye kwa upole na kwa unyenyekevu, ni rahisi sana mtu kukuelewa na kutofanya au kutorudia kosa kuliko kumvagaa kwa hasira na jazba. Wewe nilishakwambia hichi kitu sitaki, lakini wewe kila siku kila siku. Sasa mazungumzo ya mtu anayekuja ametulia, hana stress, hana pressure, hiyo itamtengeneza muhusika yule au mpenzi wako awe tayari kukaa na kukusikiliza. Lakini ukija kwa hasira, ataona ni mtu ameleta ugomvi, hatokupa masikio. Lakini kitu cha tatu ambacho unatakiwa ukifanye ni kutengeneza mazingira ya kuwa msikivu. Ni kweli amekukasirisha, ni kweli una jazba, lakini pia msikilize na yeye. Unapomsikiliza na yeye atakuazima masikio ili kile kitu kizuri unachohitaji kumrekebisha akisikilize. Lakini wewe hutaki kumsikiliza, alafu wewe unataka akusikilize. Hicho kitu hakitowezekana. Mwisho wa mwisho utatokea utofauti, ugomvi uendelee, na mwisho wa mwisho yale mahusiano yasiweze kuendelea kuwa mazuri, na ikiwezekana yanaweza yajavunjike.
Lakini kitu kingine ambacho nakushauri, yani uwe ni mtu ambaye unakuwa ni mvumbuzi, mdadisi wa kutaka kujua ukweli wa mambo. Inawezekana umegombana na ex wako, mmetofautiana kwa kitu kimoja, lakini kumbe ana sababu. Unajua kitu kinachokuja kuleta ugomvi muda mwingine kinatengenezwa na mnyororo wa majuto, maumivu na vitu vingi kibao ambavyo vilitokea huko nyuma. Sasa wewe badala ya kufocus sana na hilo tatizo lililotokea kwa muda huo limeleta ugomvi, jaribu kufanya utafiti, kumuuliza hata maswali au kuhitaji kujua zaidi kwa upole kabisa. Niambie mpenzi wangu, hivi hichi sawa kimetokea, tumetofautiana hapa, tumeleta mabishano hapa, hivi kweli ni hichi tu au kuna jambo lingine ambalo ningependa nilijue ili tuliondoe? Unajua, unapotumia strategy za kuweza kumtengeneza yule mpenzi wako ajihisi kwanza na amani, ajihisi kwamba yuko huru, ajihisi kwamba unamsikiliza, nataka nikupe uhakika hakuna mpenzi yeyote atazidi kuruka na kupiga kelele kama ukiwa mpole, msikivu na unampa nafasi hata kama alikuwa na hasira juu yako. Lakini pia kitu ambacho lazima upambane kukiacha ni kutumia kauli za wewe, mimi. Mimi nilishasema sitaki hichi kitu, au wewe kila siku unafanya 1 2 3. Hayo mazingira yanaleta ubinafsi, yanaleta kwamba ni hukumu kwa mtu fulani au hukumu kwako wewe. Lakini ukisema hapa tungefanya 1 2 3, tumia kauli ya kujumuisha nyote wawili, kwa sababu yale mahusiano ambayo hayajengwi kwa mtu mmoja. Tumia kauli ya sisi. Ningeona tungefanya 1 2 3, ningeona tungelizungumzia hili, ningeona tungefanya 1 2 3, ingependeza zaidi, au tungekaa chini tukazungumza juu ya hili, ingependeza zaidi. Najua ugomvi sio mzuri na mimi sipendi sana tuwe tunagombana, ila tukilizungumzia hili hakuna kinachoshindikana. Ndio maana nataka nikwambie kwamba mahusiano yote unayoona yamedumu, sio kusema ni watu ambao hawatofautiani, sio kusema muda mwingine hawajibizani, ila unajua namna ya kuhandle. Ndio maana nataka leo nikupe ukweli. Ukiona mahusiano yako yanakushinda kuyatuliza na kumaliza mgogoro nyie ndani kwa ndani hadi mnaenda ndugu jamaa marafiki mnaanza kusema nje, yani hapo ni pasenti ndogo ya kuja yale mahusiano kudumu. Ila ukiweza kuona mnatofautiana, mnatengeneza mazingira, mnasolve ndani kwa ndani, hiyo itakuwa ni bora na mahusiano hayatokusumbua. Ndio maana sisi tumetoa namba zetu. Ukiwa na changamoto yoyote, sisi tunakufundisha mbinu za kutumia maneno sahihi, kauli sahihi, mazungumzo sahihi yatakayomtengeneza yule mhusika. Au hata kama sio mazungumzo, basi mbinu sahihi za kuweza muda mwingine kumwachia uhuru na kumpuuza na kumwepuka kwanza mpaka atulie. Kwa hiyo kuna njia, tukishasoma situation au scenario yote ya changamoto iliyotokea, sisi tunajua namna ya kudili nayo, kuihandle mpaka ikupe matokeo. Sisi tumejipanga na operation ya kuamua kwamba mahusiano yako hayawi shida tena. Wewe focus kwenye kutafuta pesa, focus kwenye kujenga afya yako, lakini mahusiano tuachie sisi. Lazima ndoa yako iokolewe, ikombolewe. Lazima umpate mchumba kirahisi, lazima maisha yako ya mahusiano yawe ni bora. Usisahau kututafuta kwa ushauri na saha. Unaweza utubook, ni gharama ndogo sana ambayo itakusaidia uweze kuwa na maisha mazuri ya mahusiano. Lakini pia tumeandika vitabu cha kimoja kinaitwa Jinsi ya Kumrudisha Ex Wako Hatua kwa Hatua na tena kwa haraka sana. Lakini pia kitabu kingine kinakuhitaji namna ya kuteka akili ya mpenzi wako na kumfanya sasa yule ambaye alikuwa ameshaomba talaka aone kuna uhitaji wa kurudi tena na aanzishe mahusiano mazuri na wewe na muishi kwa amani. Nataka nikwambie kwamba kila siku ukiwa ni wa kuvunja mahusiano, kuvunja mahusiano ni mbaya sana, kwa sababu huwezi ukajua utakaye kuja kuingia naye mahusiano naye mwingine atakuwa na magonjwa gani, atakuwa na madhaifu gani. Bora yule umeshamzoea, tukikutengeneza wewe utaweza kutengeneza mazingira mazuri kwa ndoa yako. Ndoa bora inaanza na wewe, sio nyinyi. Wewe ukianza kubadilika na mpenzi wako atabadilika tu, atake asitake. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana kuliko kawaida. See you on the next lesson.